Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeutaja utawala haramu wa Israel kuwa ni utawala wa kibaguzi na kutangaza kuwa mauaji na mateso yanayofanywa na utawala huo dhidi ya Wapalestina na kuwanyima haki zao ni uhalifu na jinai dhidi ya binadamu. Amnesty International imeandika katika mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba ubaguzi wa rangi, yaani apartheid, sio jambo lililopita na la kihistoria tu, bali pia ni ukweli na hakika inayowasumbua kila siku mamilioni ya Wapalestina katika maeneo yao yanayokaliwa kwa mabavu na inaendelea hadi hii leo. Shirika hilo la kimataifa la kutetea haki za binadamu limesema linafuatilia ripoti zote za mauaji ya kiholela, kukamatwa ovyo, kuteswa na kunyongwa kwa watu wengi huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Amnesty International imesisitiza kuwa utawala wa kibaguzi unaona maisha ya kundi moja kuwa muhimu zaidi kuliko maisha ya lingine na kwamba Israeli inaendelea kuwa utawala wa kibaguzi kwa kuwaua, kuwatesa na kuwanyima Wapalestina haki zao za kimsingi. Huu ni uhalifu dhidi ya ubinadamu na ni lazima ukomeshwe, imesisitiza taarifa ya Amnesty International. Awali shirika hilo la kimataifa la kutetea haki za binadamu lilikuwa limetangaza kuwa kupokonywa ardhi, kubomolewa nyumba, kuuawa kinyume cha sheria, kuvuliwa uraia, kufungwa na kuteswa ni sehemu ya mbinu za mfumo wa apartheid unaotumiwa na utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina. Tukiwa bado katika kadhia hiyo hiyo ya Palestina, ni kuwa mufti mkuu wa Oman Sheikh Ahmed bin Hamad Al Khalil amepongeza misimamo ya kishujaa ya wanamapambano wanaoendelea kukabiliana na uvamizi wa mara kwa mara wa utawala haramu wa Israeli katika msikiti wa Al-Aqsa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Ahmed Al Khalil amesema katika ujumbe uliowekwa kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba kama tunavyofurahishwa na kustaajabia msimamo wa kishujaa uliochukuliwa na wanamapambano wa Palestina huko Quds tukufu kwa ajili ya kulinda msikiti huo usitiwe najisi na utawala wa Kizayuni, vilevile tunanyenyekea na kumwomba Mwenyezi Mungu awape nusra mashujaa hawa na awatie nguvu kwa malaika wake. Mufti wa Oman amekosoa usaliti katika umma wa Kiislamu hususan Waarabu na kutowasaidia ndugu zao huko Quds au Jerusalem inayokaliwa kwa mabavu, na amewakemea baadhi ya viongozi wa nchi za Kiarabu kwa kukubali kudhalilishwa na kujidunisha na kukimbilia kuketi kwenye meza ya futari na Wazayuni. Lini umma huu utapona maradhi haya? Amehoji mufti wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamad Al Khalil. Siku chache zilizopita, rais wa utawala haramu wa Israel Isaac Herzog aliwaalika nyumbani kwake kwenye meza ya futari mabalozi wa nchi za kigeni wakiwemo mabalozi wa Misri, Jordan, Bahrain, Imarati na Morocco. Tangu mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa Palestina wasiopungua karibu 20 wameuawa kwa kupigwa risasi na askari wa utawala ghasibu wa Israel. Alkadhalika, askari wa utawala huo wameshadidisha hujuma zao dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa. Tumalizie huko Russia na Ukraine. Serikali ya Russia imewapatia makataa mapya wanajeshi wa Ukraine ambao bado wapo katika mji wa kistratejia wa bandari wa Mariupol huko kusini mwa Ukraine, huku Russia ikiendeleza mashambulizi yake upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Vikosi vya ulinzi vya Russia ambavyo kimsingi vinazingatia kanuni za kibinadamu, kwa mara nyingine tena vimependekeza kuwa wapiganaji wazalendo wa Ukraine na mamluki wa nchi za kigeni wanapaswa kusitisha mashambulizi yao na kuweka chini silaha kuanzia saa 8 mchana siku ya Jumatano wiki hii kwa wakati wa Moscow. Hayo yameelezwa na wizara ya ulinzi ya Russia. Wizara hiyo ya ulinzi ya Russia imetoa makataa hayo mapya kwa Ukraine baada ya yale ya awali kumalizika muda wake. Imesema kuwa hadi sasa hakuna mwanajeshi hata mmoja wa Ukraine aliyeweka chini silaha. Maelfu ya wanajeshi wa Russia waliojizatiti kwa mizinga na maroketi wamesonga mbele kwa ajili ya kile kilichotajwa na maafisa wa Ukraine kuwa ni vita vya kuidhibiti Donbas. Wakati huo huo, makamanda wa Ukraine wameapa kuwa hawatosalimu amri, huku mkuu wa jeshi la nchi hiyo akisema kuwa mapigano yalikuwa yakiendelea katika kiwanda cha chuma cha Azovstal.
Amesema wanajeshi wa Russia wanashambulia karibu na mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Juzi Jumanne, Mikhailo Podolyak, mshauri wa rais wa Ukraine, alisema kuwa Russia inafanya mashambulizi katika kiwanda hicho cha chuma kwa kutumia mabomu yenye uwezo mkubwa wa kupenyeza ndani zaidi katika eneo lililokusudiwa. Kiwanda hicho cha chuma cha Azovstal ni ngome kuu iliyosalia huko Mariupol kwa upande wa jeshi la Ukraine. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za dunia kutoka hapa Teheran. Nam, barabara kabisa, wapenzi wasikilizaji, na sasa ni wakati wa kutegea sikio uchambuzi wa kisiasa, na asubuhi hii utahusu kukosolewa unafiki wa Marekani kuhusu swala la haki za binadamu. Ilhan Omar, mbunge Muislamu katika Kongres ya Marekani, amesema kuwa madai yanayotolewa na utawala wa Washington kuhusu haki za binadamu duniani ni ya kinafiki na kusisitiza kuwa kama nchi hiyo inataka kuishtaki Russia katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuhusiana na tuhuma zinazotolewa dhidi yake kuhusu vita vya Ukraine, inapasa kwanza yenyewe ijiunge na kuwa mwanachama wa mahakama hiyo. Ilhan Omar amesema ni unafiki mkubwa kwa Marekani kutaka uchunguzi wa jinai za kivita huko Ukraine ufanyike dhidi ya Russia katika hali ambayo yenyewe inapinga uwepo wa mahakama hiyo. Huku akiwasilisha bungeni siku ya Alhamisi mswada wa kutaka Marekani ijiunge na mahakama ya ICC, Ilhan Omar alisema njia bora zaidi ya kuunga mkono uchunguzi dhidi ya Russia kwa tuhuma zinazotolewa dhidi yake kuhusiana na vita vya Ukraine ni kwa Marekani kuwa mwanachama wa mahakama hiyo. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC ilibuniwa mwaka 2002 kwa mujibu wa hati ya Roma kwa ajili ya kuchunguza na kufuatilia uhalifu wa kimataifa, yaani mauaji ya kizazi, jinai dhidi ya binadamu, uhalifu wa kivita na ubakaji, na kuchukua hatua za kuzuia kukaririwa uhalifu huo. Licha ya Marekani kuhudhuria vikao vya kuasisi mahakama hiyo ambayo vilifanyika mjini Rome mwaka 1998, lakini ilikataa kupitisha mswada wa kuanzishwa mahakama hiyo na kuendelea kutekeleza vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na malengo ya mahakama hiyo ya kimataifa. Ni wazi kuwa Marekani ilikataa kujiunga na mahakama ya ICC ili kukwepa kufuatiliwa kisheria kutokana na uhalifu mkubwa wa kivita inayofanya katika pembe tofauti za dunia zikiwemo nchi za Afghanistan na Iraq. Katika kipindi cha utawala wake huko Marekani, Donald Trump hata aliwawekea vikwazo maafisa wa ngazi za juu wa ICC akiwemo mwendesha mashtaka wake mkuu Fatou Bensouda wakati huo, kwa kisingizio cha kutaka kuanzisha uchunguzi kuhusu uhalifu na jinai za kivita zilizofanywa na askari wa Marekani huko Afghanistan. Maafisa wa utawala wa Trump walitumia visingizio tofauti vikiwemo vya eti tishio dhidi ya utawala wa Marekani na Washington kutokuwa mwanachama wa mahakama hiyo kwa ajili ya kuhalalisha hatua hiyo isiyo ya kisheria. Kisingizio kingine kilichotumika ni kuwa sheria za mahakama hiyo haziendani na sheria za kimataifa, kwa kutilia maanani kwamba Marekani inasema mahakama ya kimataifa ndiyo marejeo makuu zaidi ya sheria ya kimataifa ambayo wamepewa jukumu la kufuatilia uhalifu wa kivita na kibinadamu. Inashangaza kuona kwamba viongozi wa utawala wa Trump walijipa madaraka ya kukosoa uhalali wa mahakama hiyo na kudai kwamba haikufaa kufuatilia jinai zilizotekelezwa na askari wa Marekani huko Afghanistan. Hivi sasa Marekani inadai kwamba Russia imehusika na jinai za kivita huko Ukraine, ambapo Rais Joe Biden wa nchi hiyo amemtuhumu wazi wazi Rais Vladimir Putin wa Russia kuwa eti ni mhalifu wa kivita na kutaka hukumiwe yeye na viongozi wengine wa nchi hiyo kwa makosa ya kivita nchini Ukraine. Swala hilo kwa mara nyingine limeweka wazi unafiki unaofanywa na Marekani kuhusiana na swala zima la haki za binadamu na juhudi zake za kujaribu kuitumia vibaya mahakama ya ICC kwa madhumuni ya kufikia malengo yake haramu katika pembe tofauti za dunia. Katika uwanja huo, Andranik Migranian, mjuzi wa masala ya kisiasa, anasema Marekani inakiuka haki za binadamu kuliko nchi nyingine yoyote ulimwenguni. Hali mbaya ya haki za binadamu na ubaguzi unaofanywa na serikali ya Marekani dhidi ya raia wenye asili ya Afrika nchini humo na vilevile vitendo viovu na vya mabavu na ukatili vinavyotekelezwa dhidi yao na polisi ya nchi hiyo unaanika wazi uongo Wa madai yanayotolewa na viongozi wa Marekani kuhusu suala la haki za binadamu. Rekodi mbaya na jinai za kutisha zinazofanywa na Marekani katika pembe tofauti za dunia na hasa katika eneo la Guantanamo huko Vietnam, Afghanistan, Iraq na Syria zinaweka wazi madai ya kinafiki ya Marekani kuwa inaheshimu haki za binadamu ulimwenguni.
Vikosi vya Urusi vimeongeza mashambulizi yao kote mashariki mwa Ukraine. Vinawataka wanajeshi wa Ukraine waliopo katika mji muhimu kimkakati wa bandari wa Mariupol kujisalimisha. Ukraine inasema wiki chache zijazo zitakuwa muhimu na upokeaji wa vifaa vya kijeshi kutoka kwa nchi za magharibi utakuwa muhimu. Vikosi vipya vya Urusi vilivyopelekwa Ukraine vimeanzisha mashambulizi kwenye kiwanda kikubwa cha mtambo wa chuma cha pua kilichopo mjini Mariupol. Mtambo huo unatumiwa kama ngome ya wanajeshi wa Ukraine wanaosema raia wanajihifadhi humo. Wanajeshi wa Ukraine mpaka sasa wamepuuzilia mbali matakwa ya Urusi ya kuwataka kuweka chini silaha zao na kuacha kupigana. Katika mazungumzo ya kipekee na NHK kwa njia ya mtandao, naibu waziri wa ulinzi Hanna Maliar alisema Mariupol ipo katika hali mbaya zaidi. Vikosi vya Urusi vimeharibu sehemu kubwa ya mji huo. Mtu anaweza kusema mji huo umeondolewa kwenye uso wa dunia. Alisema ushoroba wa kibinadamu unahitaji kuwekwa ili kuhakikisha raia ambao bado wamekwama mjini humo wanaondolewa na kupelekwa mahali salama.
Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imezungumzia hali nchini Ukraine kwenye taarifa zake za hivi karibuni. Inasema raia wa Ukraine wanazuia majaribio kadhaa ya vikosi vya Urusi kutaka kusonga mbele. Wizara hiyo ilitangaza jana Jumanne kuwa mashambulizi ya makombora na mabomu ya Urusi kwenye mstari wa udhibiti wa eneo la Donbas yanaendelea kuongezeka. Hata hivyo, wizara iliongeza kuwa uwezo wa Urusi kusonga mbele unaendelea kuathiriwa na changamoto za kimazingira, usafiri na kiufundi, pamoja na ujasiri wa vikosi vyenye hamasa ya hali ya juu vya Ukraine. Ilisema kuwa kushindwa kwa Urusi kukabiliana na upinzani mjini Mariupol na mashambulizi yake ya kiholela ambayo yamewadhuru raia wanaoishi mjini humo ni ishara ya kuendelea kushindwa kwao kufikia malengo yao haraka kama walivyotaka.
Maafisa wa wizara ya ulinzi ya Marekani wanaona Urusi kuendelea kufanya mashambulizi mashariki mwa Ukraine kwa mwanzo wa mashambulizi makubwa zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden alikutana na washirika kwa njia ya mtandao jana Jumanne kujadili vikwazo vikali zaidi na kuiongezea Ukraine usaidizi. Viongozi wa nchi za G7, NATO na Umoja wa Ulaya walishiriki mkutano huo. Maafisa wa Uingereza wamesema hatua hii ya mgogoro inaweza kudumu kwa miezi kadhaa. Washirika bado wanasita kuingilia kati moja kwa moja. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema Ukraine itaendelea kupokea usaidizi wao kamili, lakini alisema ni wajibu wao kuzuia vita kuenea katika mataifa mengine. Scholz alisema nchi yake itatoa usaidizi zaidi wa kifedha ili raia wa Ukraine waweze kununua silaha zaidi. Maafisa wa Marekani na Uingereza walisema watatoa silaha zaidi. Waziri Mkuu wa Japani Kishida Fumio alisema serikali yake itatoa mkopo wa dola milioni 300. Japani itatuma droni za kushika doria. Kadhalika itatoa barakoa na vifaa vingine ili kuwalinda raia wa Ukraine ikiwa shambulio la kutumia silaha za kemikali litatekelezwa.